Merry Christmas for those who celebrate Merry Christmas. For those who don't celebrate Merry Christmas, good afternoon. This is Sports Extravaganza. My name is Tony Kwalanda. This is live. Hii kofia imetoka majuu. Celine na Barnabe wameongea mbaya juu hii kofia, anasema ati hawajaiona kitu kaa hii.
Hebu geuza. Hiyo ni kofia ya Santa kweli?
Huu ni belt ya Santa. Yes, this of course is a Christmas season festivities time. We are definitely in the mood for Christmas. Thank you for making time for the next around till around 4 or 5 hours till around 8:30. We shall be here to give you the best in sports. Remember, today we have and we are airing a live English Premier League game. That is Manchester City versus West Ham at the Etihad Stadium in the English Premier League. And today it's very special. In fact, today we are giving away a brand new decoder. I think you heard me right. Brand new decoder. And then tunasindikiza na merchandise on top of that. Brand new decoder ya Azam. Brand new. Ulisikia wapi? Hiyo decoder ni more than about 4,000 Kenya shillings tunakupatia. Ndio uweze kuwatch AFCON, ndio uweze kuwatch SportPesa League, ndio uweze kuwatch all the action. Hiyo tutakupatia baadaye, but of course we shall need you to participate in our different question of the day. The first question, we have several questions this particular afternoon. Ya kwanza, which side is likely to win? Hii ni swali ya, I think imetoka kwa Coach KK. Which side is likely to win as Gor Mahia take on Naiboys in the SportPesa League? Which team will win, of course? In that particular contest, Gor Mahia versus Nairobi United. WhatsApp number, as you can see on your screen, 0793267279. That's the WhatsApp number. Send us a 20-second WhatsApp video clip recording yourself, starting with your name, where you're watching this particular show from. Then you give us an answer and you stand a chance of winning yourself a decoder. Ndakupata swali lingine ndana rahisi sana in that regard. So send that WhatsApp. If kama wewe ni ule mtu wa simu ndogo 22047 unaweza tuma pale. Kama wewe ni mtu wa kutuma message, WhatsApp pia iko na message. Kama ni wa kupiga simu 0795 045 864, 0795 045 864 namba ya kupiga simu. Cheza kama wewe. Kwenye Facebook already ya TV47, Radio 47, yote tumekupatia hiyo swali. Enda kule, tuma. My directors and my jury will be able, of course, to select who will be our winner this particular afternoon. And not only are we giving away a decoder, we are giving away Steam gift hampers. Hey bwana, ndio maana nimevaa belt yenye Barnabe amekataa.
Hiyo buda hii.
Na ndio swali ya Steam. Steam ndio amekuuliza which team will emerge victorious in the EPL match between, that is Manchester City versus West Ham. Hiyo ni hiyo swali ya huko baadaye, but mnajua swali ya kwanza. Then I have a gift hamper, wonderful gift hamper from Steam Energy Drink. Ni watu wanakupatia energy na steam ya hii Christmas. Mimi ni ma steam, panda, steam, panda, panda, steam, panda. Wacha nipatie Celine ball.
Ah!
Tena.
Oh, sorry.
Bola inamini.
Haya tuko kwa show.
Haiko tu sawa.
Na ametoa boli yangu, huwezi toa boli yangu.
Ametoa boli yako bro.
Hawezi toa boli yangu.
Uwe. Umemrudishia?
Celine Waizira, of course, our football analyst, Michael Barnabe, chairman of Mseto FC, and head coach of
TTA Queens.
TTA TTA Queens, Coach KK kabisa, Bwana Kabedhi wako hapa. This is my gang. And then kupiga simu. By the way, my director anajulikana kama one man from Shimalavandu.
Amepiga simu?
One man from Luanda. Anajulikana kama Mr. Inonda. Emmanuel Inonda anapiganga show ya Aire Vibes. Inonda kuna Aire Vibes leo, ndio? Yeah, itakuwa saa 4 of course ile reggae, sawa reggae. So mkitoka ball, mkisha watch Man City, mnapiga tu pale reggae saa 4 pale. Hapa tu kwenye TV47 na Radio 47. Hapa tu cheesy tu ya 1 2 1 2 1 touch. Wanasemanga kuna reggae ya Christmas, kuna reggae ya Christmas venye kuna kofia inafanana kama belt ya Santa Claus yenye Barnaba amekataa.
Sasa unanikalia Ryan Wesley.
Tena.
Wanavaa hizo kofia zao hivyo.
But then December inakuanga mwezi ambayo watu wa Man U wanakuanga happy sana. Juu ni red everywhere, red and white.
Oh yeah. Yes.
Sasa wanasikia vizuri saa zile watu wa Chelsea tunavaa hivi.
At least. Ndio maana unaona mimi hata ukinipea mimi siwezi vaa. Watani mistaken unless ni kazi.
Uko na red huku. Uko na red mzae.
Achana na hii.
Mseto hawezi kosa red.
Wachana na hii. Hii ni damu iliyomwagika kwa ajili ya mimi.
Ya kuwa wewe kuwa chairman. Haya, coach KK.
Hii ni ya uhuru wa taifa la Kenya.
Okay. Okay, kabisa. Coach KK niambie kunaenda aje? Umevaa red, amesema leo si lazima tuvae Christmas. Hii ni It's a legends.
Leo nimevaa The Legends.
Hii ilikuwa ya tona gani ama ilikuwa
The Legends ni timu yetu ya mabuda pale mtaa Babadogo.
Haya. Aha.
Sadly tunaomboleza mmoja wetu amepoteza mtoi wake.
Pole, pole sana.
Tuko naye mpaka mwisho, lakini The Legends mpaka tamati.
Very good, very important of course. Siku hizi everybody has a time and time on place to play. Celine na wewe mko na Tusker Legends ama Tusker Queens? Ama Tusker Queens Legends.
Tuko na zote. Kuna pombe, kuna sisi, kuna youth, kuna watu wa sisi.
Ehe.
Na mnafanyiwa nini, Salim?
Na kuna watu wa sisi kwa sisi.
What is going on? Tusker nini inaendelea huko kwa sababu hatuelewi? Ama unafikiria kuhama? Ni ukaribishe kwa timu fulani?
Lakini Tusker wana perform poa, si mbaya.
Ah, hapana.
Ai. On off, on off, on off.
Usijali, ni stima inakwanga imezimwa.
Inakuwa noma. Inakuwa noma.
Watu unajua watu wa Tusker FC ni marudurudu na manuani wanakwanga wamechanganyikiwa na ni Christmas, mimba inakwanga hivyo.
Bora tu wakue kwa ligi.
Si ndio hivyo kabisa. SportPesa League watu wangu, by the way imefika wapi leo? Kulikuwa maze kuna hii game ya ilikuwa FC na Ulinzi ama ilikuwa ni game gani maze?
Yeah.
Mliona hiyo bao ilifungwagwa?
Ile ya
Yeah.
Na
Sofapaka.
Ulinzi ama ya
Tyson, sema Tyson, Tyson
Yeah, the same.
Lakini hiyo ni bao inakaa aje?
Otieno.
Yeah, tumetoka kuongelelea Sofapaka juzi tu. Hii ligi kwani wase wanatakaje?
Buda mimi mwezi niambia kuna kitu inaendelea town.
Ni noma.
There's something wrong.
Ni noma. No,
Na pia game ya nini, game ya Nai Boys pia.
bado ya Nai Boys bado kulikuwa na the same same.
Nai Boys na ile Otiende akipiga bao, Nai Boys na Tusker.
Yes.
Tusker ile, yeah.
Yes.
I mean, we really need to be serious. Na hii kitu tusiongelee tu hivi na ipite. Maze, we need to be serious. Mimi, the problem is ni ati hizi vitu saa hizi zinakuwa aired. People are able to see.
Zinaonekana, yes, we can analyze.
Hata kama ni kwa news, people are seeing what is happening.
Yes. Yes.
And sisi wote pia tumecheza ball. Kuna vitu zenye ni so obvious. Na mi naweza taka sana, naomba federation wasaidiane na ikiwezekana hata na DCI wapige, because ile ni ukora ndani ya ukora.
Lakini labda pia ni mistake.
Wapige investigation, wasiseme ati kuarrest ama nini for, wapige tu investigation chini ya maji, chini ya maji, Tony, then wa arrest our culprits because they are there and this will destroy our game completely.
Mikora.
Tony,
And the fact that they are doing it shamelessly. Very shameless.
kuna vitu mbili, inaweza kuwa labda tu ni kidogo tu.
Hakuna labda. Toa hiyo labda hapo.
Wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
Mzee. Umecheza ball unajua hii.
Human is to error, wacha nimalize. Labda ni mistake, lakini ya pili, hata wakishikwa, watashikwa kwa ground gani? Juu hatuna sheria ya hizi vitu, hatuna hiyo sheria. Okay, wameshikwa, wamepatikana, wamefanya hiyo, watawekwa kwa ground gani?
Of course there is the
Unajua?
Watashikwa na ground gani?
Manipulation of games.
suspension.
Yes,
Kuna
Manipulation of games. Kuna laws.
it is there even under
suspension.
No,
FIFA.
Yes.
watasuspendiwa tu kwa ball, lakini si kushikwa arresting kuwekwa ndani ama nini.
Si.
Kumekuwa na cases kina Zuke Richo.
They can be
Yes,
Only
suspended.
suspendiwe tu.
suspended from the league, but ile kushikwa arrest kuwekwa ndani ama nini.
Yes.
Matasi sahi yako wapi?
Nani?
Matasi.
Matase.
Matasi si ya kotizi tu ile wakiwait bado wakuwe nini.
The most important thing is, coaches, the most important thing is kitu ifanyike, kitu ifanywe. Let us start.
Do you
Wacha mtu apigwe kalamu kabisa akae huko.
believe inaweza kuwa an honest mistake zenye wanapigwa?
Wewe niambie tu. Hiyo goal ya Sofapaka.
Bro.
Kwanza ile ya juzi ya kitambo, of course tunaongea mambo ya SportPesa League. Ile ya Sofapaka na Tusker. But yani cross imepigiwa huko, yani mtu ameenda hivi cross imepigwa ikapita chobo keeper.
Mzee.
No, alikuwa hadi ameweka hivi mikono, but
Exactly.
Ati chobo.
ikapita tu.
Chobo keeper.
School ball error.
Arocho alisema ati ilipita ndani ya mwili. Ati alikuwa amesimama alafu mwili ikageuka transparent.
Hakuna kitu kama hiyo. And it's happening with goalkeepers. There is a trend that is going on. I might be wrong, but from an observation, a layman's, any layman, even any under 15 will tell you there is something fishy about what's happening with the league.
Yeah, true.
Mwingine anaingia nayo. Yaani unaona hata diving tu.
Ani anai
Diving tu anaingia nayo. Mzee, unajua hii kitu imechange. This thing ambayo tunaita, allegedly manipulation imechange. Kitambo ilikuwa with the players diving, Kupeana penalty hadharani, unaona tu, na alafu ikatoka kwa players ikakuja kwa mareferees. Referees wanapeana vitu ambavyo kiukweli mpaka bao ingine uko like, "No, this is not a goal, come on, this was an offside, a clear offside." Sasa imetoka hapo, wamejua even if we do this inakuwa na shida. Let us now talk to the goalkeepers. It is very easy for a goalkeeper to make a mistake na ionekane ni genuine. But pia hawa say wanaiba kiufala. I can say that without fear of contradiction. Hata hawajui.
True.
We are not encouraging them, but wasee mnamaliza ligi yetu, si wadanganya.
Exactly.
Like, I watched that game, nilikuwa grau ya AFC na Ulinzi.
Na Ulinzi huu.
Yeah, and there is a header that Polo Cod scored. Katasi alikuwa ndani ya goal line. Like, header ilikuja hivi yako ndani ya goal line. So I was like,
Also speaking on that game, mi my ref mwenye aliref hiyo game pia alipiga blunder zingine.
true.
Pena mbili live, mtu anapigwa shoka makasi ndani ya box alafu anafanya hivi aje.
Unajua, the most dangerous thing is that hata penalty iko kwenye site, hata nini, handball iko kwenye site.
Manze.
So if ni story za correct score na nini, yani hizo vitu ziko tu.
Manze, ziko kwa site, kwa bet ndio hiyo.
Penalty itapatikana saa ngapi, diving itapatikana ama haitapatikana. Na mzee, ni vile mimi sitaki kuingilia because kuingia ndani because of sheria na nini, but hizi vitu ziko na zinaonekana. Utajipiga blunder. Ukijipiga blunder kwanza wewe unaweza kula kama mara mbili ama mara tatu. Unajua Wakenya wanasikianga tukiziongea lakini hawajui. I don't know if you can allow me I say something, because hii lazima pia the general population wajue what is happening and what we are talking about, because hii kitu iko tu kwa wasee wa ball. Sisi tunajua nini inaendelea, but hawajui huu mchezaji kujipiga own goal ina kill aje, si ni part of the game? Huyu mchezaji akiachilia hiyo ball, ati a professional goalkeeper mwenye amecheza kuanzia huku down mpaka amefika Premier League, ati anaenda kucontrol hivi ball, ati ball ina come, badala aweke mguu, ati anainua hivi inapita chini.
Anakaja kaa nyoka.
Huyo msee amecheza kuanzia sub county mpaka Premier League, ati inajaa, ati huyo msee ndio ameke kukua first goalkeeper wa team. Unajua ina take nini kwa timu iko na wachezaji watatu?
Kipa watatu.
Tatu kufika wewe first choice.
Ati ana dive, anaingia nayo ndani, ati ako nje ya goal line, bro.
Si unasikia coach Keke anasema hapa ati labda.
No, that is, tuseme hivi, kwa hizo mistake kuna
Peleka hiyo labda kibarage nani.
Professional.
zile honest mistake.
Hakuna mzee, tumekataa.
Ndio hizi zingine sisemi ati zote ni honest mistake. Kuna ile imefanyika, lakini pia Tony, najua federation wanajaribu ku do something on it.
Yes.
Kuna mikakati zimekuwa zikifanyika za kutoa hii kansa inatusumbua kwa boli yetu. Ya kwanza umeona kuna maref wameshukishwa ngazi, wametolewa Premier League, wamepelekwa NSL, na pia kuna wale kwa ile list ya international referees wale wanapewa game za CAF na nini, pia kuna wale I think ni watatu pia wametolewa because decisions zenye wana make ni za udu.
Yeah.
So tukipepia federation najua kuna vitu zinafanyika. Ni vile pia hii kansa si rahisi, pia si kitu tu utaenda useme we kuja nini, unajua, so lazima kukuwe na process ya hiyo na hiyo. Mi najua in the next mwaka ikienda kwanza, ngojeni mutaona, mutajionea.
Haya.
Something has to happen.
Something has happened. KCB versus Shabana. Game ilipigwa Shabana 3, Kenya Commercial Bank 1. Timu ya Rocho imekulwa viboko. Viboko tatu clean sana, fresh kabisa. Then nikiruka tu kidogo kwa English Premier League, Newcastle 2, Chelsea 0. It is in first half added time ikiisha.
Eh?
Newcastle 2, Chelsea 0 in the English Premier League, first half added time in the English Premier League.
Au haungesoma hiyo ripoti, umerudisha mood yangu chini. Haungesoma.
Later on, remember, tuko na feature game, tutakuwa tunaonyesha Manchester City versus West Ham amongst 1, 2, 3, 4 fixtures that will be still kicking off at 6 p.m. Kenyan time or local time here. Remember, it's our feature game on TV47 from 6 p.m. all the way to 8. Hapo tutakuwa tunapiga hiyo shughuli kabisa live live. Na hiyo of course SportPesa mnaona pale ni zile magame. Najua Inonda ako na makochi wakiongea kuhusiana na ligi venye inaendelea, venye imefika, results zinaenda aje, pia wachangie kwa wachezaji venye wana behave. Kumbuka kesho ni kubwa, Nairobi United versus Gor Mahia, game bigi sana Itakuwa inapigwa kesho Jumapili. I cannot wait for that. Hiyo nitakuwa steady, hiyo ni lazima hiyo game, na msinipatie makipa wanafanya vitu kama ule Opondo. Ni Opondo wa Sofapaka ama ilikuwa sikumbuki ilikuwa nani?
Wa Tusker.
Opondo ni wa Tusker.
Opondo ni wa Tusker.
Wa Sofapaka nimesahau jina yake.
Chana hata na yeye. Naweza fanya ujiume ulimi.
Hata nimechoka. Asante kuclarify hiyo. Naweza I can be sent a lawsuit. Nimesema Opondo na si yeye. Inaonda alafu Skola, kama una simu za mashabiki wananitumia text wanasema wanataka kuchukua masimu. Skola cheza kaa wewe. But let's listen to some of coaches of the SportPesa League, what they have to say about so far this season.
Kwanza kabisa ndamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili ndashukuru vijana vile wamejituma. Game haijakuwa rahisi, Tusker wamekuwa nyumbani. Tumepata bao safi sana. I think pia wao wamefanya mistake, na leo nilikuwa nimekuambia sisi tumekuwa tunafungwa na mistakes, lazima pia tujaribu tuhakikishe pia opponent anafanya nini, anafanya mistake, na wamefanya tukawafunga. Vijana wamedefend vizuri after that, wamedefend vizuri sana. Tusker wamekuja juu. Leo pia tumecreate very many chances.
Shukuru Mungu tumemaliza mechi, haijakuwa mechi rahisi vile tulikuwa tumesema. Tumecheza mechi tatu zikifuatana na pia tena weekend tuko na mechi nyingine. Na vile umesema ile ukiangalia ile bao kipa alimisjudge kulinyaka ule mpira na likaingia kwenye net. Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba unajua ni mpira, mistake imetokea, imefanyika, tunaichukua kama team positive kwa sababu hata Brandon kwa mechi zingine amekuwa akituweka pahali panahitajika. Kwa hivyo ni makosa imetokea, tutarekebisha kama team.
As we spoke before the match, we was addressed that match will be tough and that it was like that. Opponent was deserved 3 points today because they fight and overfight this game. From the point of ourselves, we need to look in ourselves and to see where we are lacking for and to move forward for the next match, what is Kakamega Boys.
Expect a very tough match. Gor Mahia, of course, they are the league leaders, and yeah, they've so far the last match they managed to win. We also managed to win, and I think both teams are coming in on a positive. So we expect a very tactical and tough match, but we've prepared for it. I think in our last match we managed a clean sheet, and we need to build on that. We created many chances. Of course, we expect to try and score tomorrow and just make sure we defend well. Yes, Gor Mahia have been good on transitions, and we've worked on it, transitions from defending to attack. So I think we expect them to do the same, and yeah, we are prepared for that. Quite some time without scoring a goal, and of course also winning. But this brought back the confidence after our draw against Murang'a. I think we built up from there, and then we came, and then our win against Tusker. Of course, it was a big morale booster for us, especially when we're coming into this match. So I think the boys, in terms of confidence, it's at a good place, and I hope it's going to reflect tomorrow. By now, psychologically, the boys are prepared, and they know Gor Mahia fans are going to come. Also, our fans are going to be here. So I think it's gonna be a good derby. I think a second derby from the top derby, which is Gor Mahia and FC Leopards.
That is Nicholas Muyoti, the Nairobi United Naiboys AFC coach, speaking highly and very psyched, ready for their Sunday top one, top of, not even top of the table, but top and mid sort of team, because Gor Mahia top with 23 points. Nairobi United at in the middle, 11th position, 16 points. That would be a very interesting fixture. I'm actually being informed, in the first I thought it was Kasarani, naambiwa hapa itakuwa Dandora. We've been joined by anaitwangaje? Kayole Starlets board member.
Kayole's favorite son.
Kayole Starlets finest. Karibu sana Bwana Matheka.
Asante.
Umesikia hapa tumeongea tu just before tutoke kwa kusikiza kina Muyoti na kina wale makocha wengine kina Okera kina nani kuhusiana na ligi.
Kono.
Nimeambiwa hapa na coach KK kutakuwa na ma events. Kasarani sijui iko na mablanketi na wine. Eh?
Yes, blankets and wine.
And then Nyayo iko na mashake.
Tony, we talked about this last weekend. Na tukasema hizi events, no, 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 no.
But sasa wajua blanketi ifanywe ndani ya stadi.
Yeah, it's outside.
Sasa hapo ndo pia mali confusion, mi sijui inaingilia wapi.
Juu blanket haifanyiki ndani, inafanyika tu hapo nje.
But ya Asake iko ndani.
But ni noma.
Ya Shake nimeona wameweka hata chuma zimewekwa
Ya Shakena iko ndani.
Hadi setup iko.
kwa tata. Penye tulikuwa tunalia Tartan track. Ndio chuma za Shake zimewekwa hapo.
Sasa heri tatu kuliko miguu ya watu.
Na ujue 31st kuna kuvuka mwaka kesha Nyayo na Kasa.
Kasarani ama Oh, lazima kuka na kaprofet mahali, kaiza Kasarani ama Nyayo.
Kuvuka mwaka hapo hapo.
Mimi naona kwa upande wangu naona Kenya pale imefika hawako serious na football. Wako serious tu na kitu kama volleyball,
Events.
Rugby.
mbio na rugby. Lakini football naona wamejisahau kabisa.
Unaona hizo departments umetaja mzee, pia hizo ziko na mashida. Na vile maybe sisi ndo tunaongelea hizi, wako na ukikutana na mtu wao pia analia.
Hatuangazii sana hizo vitu.
But
Lakini uzuri wa volleyball
Ni noma.
you see, ndio upate Nyayo, you see there is amount of money they pay.
uko ndani, uko ndani.
Yes.
I think waliona, Gor na Nairobi wanatupea hii do.
Wale wanatupatianga 5
Alafu wale organizers wa Asake wanakuja na mamita.
10 millions.
So unaona hadi ukiambia hivyo si utachukua tu ile ya mamita. I think they are not serious because those stadiums were practically built for sports.
Ah, yeah.
But sasa unajua hiyo sports whatever, hiyo ni yako.
Henry, ngoja, Coach KK.
Ukiangalia kwa nini, it's a public utility.
And
Hata wewe ukiwa na crusade weka
Coach KK.
Kuna Mkenya amekasirika.
hapo.
Kuna Mkenya anataka kuongelesha Coach KK. Halo Henry, habari yako?
Njema.
Karibu Sports Extravaganza hapa TV47. Ongea na nguvu kidogo. Usipoongea na nguvu sikudungi steam.
Sawa.
Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Nyeri.
Nyeri, habari ya Nyeri?
Njema.
Nasikia nyinyi mna hug tu miti.
Ae, tuna hug.
Karibu sana. Unataka kujibu swali gani? Kuna swali moja nimeuliza pale ya ligi yetu ya SportPesa. Kuna swali lingine nimeuliza.
Ehe.
Unataka kujibu swali gani?
Kuna wakati au kunipea gift hamper.
Ah, kuna wakati sikupea gift hamper.
Ya Spurs na Brentford.
Ya. Na walikutangaza umeshinda, Henry.
Nilishinda, ilitoka 2-0.
Mbona unanitoa nguo mbele ya wadosi wangu bwana? Unataka ninyongo mshahara?
Ah, pole. Sitaki kukumwagia uga.
Ah, usijali, usijali. Sasa unataka kujibu swali gani leo, Henry?
Leo
Ama nikuulize, huko Nyeri mnakuanga na uwanja gani ya ball?
kuna Othaya Stadium.
Na huko hizo stadium zinakuanga za ball ama mnapelekanga events zenyu huko za kudance usiku disco matanga?
Ni zote.
Aya. Sasa wewe unaona ni vipoa waweke events kwa stadiums vijana wacheze ball ama tuweke tu ama zote tuishi hivyo tu. Juu ball ina dedi juu watu wanaweka mavitu zao kwa stadium.
Mostly ni mpira huu inachezwa.
So tuweke tu mpira, wache kuweka ma prophet na mabishop kwa stadium.
Eh.
Hivyo ndo Henry kutoka Nyeri amesema.
Eh.
Hata governor amekusikia wa Nyeri.
Eh.
Asante sana. Nitaongea na watu wangu nione kama ulikuwa baadhi ya winners since umenitoa kofia kwa hewani, but ni sawa. Thank you so much. You can call us. Remember 0795045864. We have one question about SportPesa League, that is Nairobi Boys, Nairobi Boys versus Gor Mahia. I'm giving away a brand new decoder to you leo saa hii jioni. Tunakupea Azam Decoder TV so that you can watch the Africa Cup of Nations, which is starting tomorrow at 10 p.m. I'll be in Morocco. So mimi namaliza tu hapa mimi nikipanda ndege. And then also nikikupatia decoder, you'll watch everything. SportPesa League, watch AFCON, uniwatch mimi hapo TV47, watch hapo ndani Radio 47, watch ma action huko, watch kina watu wa Tanzania huko. And then on top of that na kudunga, utakuwa unatoka hapa kama unafanana kama watu wa Man U ama unafanana kama Coach KK. Hapa tu kile Coach KK amekosa tu kofia red, lakini nitakuwa na kudunga hizo. And then of course I'm giving you lovely merchandise from that. And of course swali lingine pia nitakupatia steam hampers. Mambo ni mingi, mambo ni mob. Just before tuelete wangwana wangu hapo, of course niko na Michael Barnabe, chairman wa Mseto FC, formerly coach Ken Kabadhi, TTA, coach mkubwa wa timu ya TTA kule, Celine Waithera, formerly of Tusker FC Media Communication. Celine alisema niseme hivyo juu alishikwa mashati. Then of course Dennis Madheka, board member wa Kayole Starlets, aka a football analyst. Sasa sahii kulikuwa na zile tusikiza wachezaji ambao wanashiriki katika SportPesa League about of course some of the games that have been played earlier this week and also what they expect this particular weekend. Inaona cheza kama wewe.
Foremost, kwanza narudisha thanks kwa God Tumekuwa na race tough ya Confederation na ligi, alafu pia tujakuwa na run poa kwa ligi, but naweza sema so far tume upstand, tumerudi kwa form. Kesho it's a big task against a big opponent, but as usual 90 minutes decide the best team. Pia morale tena kubwa sana kwa sababu tumekuwa na run mbaya vile nasema, then at last tumepata hiyo win tulikuwa tunaitafuta. So from hiyo win tunajua tutapata tena kitu safi sana kwa game ya kesho. So tunajua tutapata win, tuko very positive. It's mafans wetu wakam watu support, tutaonyesha game poa. Itakuwa tough game, lakini tunajua we are ready for the task na tutatoka na 3 points. We are very positive. Foremost, kwanza narudisha thanks kwa God. Tumekuwa na race tough ya Confederation na ligi, alafu pia tujakuwa na run poa kwa ligi, but naweza sema so far tume upstand, tumerudi kwa form. Kesho it's a big task against a big opponent, but as usual 90 minutes decide the best team. Pia morale tena kubwa sana kwa sababu
Nai Boys! Vijana, of course, in their debut made history, both continentally, locally. My good friend Muyoti Kina Salim wanafanya shughuli fiti sana. Of course, pia Governor Sakaja through his foundation wamesupport mavijana. That's what we need. Whatever you do with your money, ukuwe mdosi aje, ukuwe umeosha, umeoga, umeanua, umefanya nini vitu zako, just ensure it gets into the right system. Usipeleke pesa Panama ama Uganda ama Spain, weka pesa huku ndani, hata kama ulitoa wapi, we don't. Ama naongea vibaya watu wangu. Hii ni Sports Extravaganza. Tony Kwalanda here with my gang over here. Simu zinaingia, inaonda cheza kama wewe. Tumemaliza maneno. Mazee, game ya EPL inanisumbua.
Hata mimi.
Half time 2 Newcastle Chelsea 0.
Inafurahisha.
Inabamba.
Inabamba.
Matokeo murwa.
We still have 45 minutes to play, so my haters watulie.
Watulie, mwache kiherehere nani bana. Game ni 90. Chelsea hata mimi inaniuma. But of course we'll be engaging that in a bit. You can call us in live. We have asked you in order you have a, I think we should tuulize gani? Tuulize hiyo ya Manchester City ama tuulize hiyo ya Nai Boys. So Manchester Nai Boys United are tomorrow taking on Gor Mahia, a wounded lion that is on top of the SportPesa League standings. Game itakuwa inapiga pale Dandora na shangaa itakuwaje pale Dandora. Kulikuwa na incident pale, makarao walichapa majournalist. Makarao mwachana majournalist, hatuna shida na nyinyi. Sisi bunduki zetu tu ni makamera na matripod. Sasa ni nini unanipiga risasi ama unanipiga na battery ya nini? Please tafadhali. Tuheshimiane. So we're asking you which team do you think again between Gor and Naiboys will emerge victorious in this huge top clash in the SportPesa League? WhatsApp number, send us a video clip. WhatsApp, enda kwa WhatsApp tuma kama unaweza. Ukipata SMS ni 22047 na pia kwenye mitandao yote iko tayari kwa manufaa yako. Gregory, karibu kwenye show. Habari ya Kiambu?
Salama.
Karibu sana, niko kwa show na Madheka, Kayole Starlets Finest, niko na chairman wa Mseto, niko na chair lady wa Tusker FC na niko na chairman wa TTA Queens.
Yeah.
Wote wako hapa wanakusikiza katika Sports Extravaganza. Ungependa kusema nini?
Mimi ningependa kusema game hii ninaipa Nairobi.
Hiyo game ya Nairobi United na Gor Mahia unaipatia Naiboys.
Naipatia Nairobi.
Kwa nini unapatia Nicholas Muyoti hiyo game, kwa hiyo game?
Kwa sababu gani? Huyo jamaa bwana ni kocha mzuri sana.
Na ameenda Morocco juzi, ehe.
Ni kocha mzuri sana.
Yes. Na akona squad na maplayers.
Yeah.
Unaonaje maplayer wao watatoboa against huko coach wa Ghana huyo? So scoreline unaona ngapi? 3-1, 2-0, 4-0, 6-6-2?
Ninawapa 3-0.
3-0 kwa Nairobi United.
Yeah.
Coach wa Mseto amekuangalia vibaya na hajakuona.
Mwambie angalie vizuri.
Anakuongelesha ndio huyo anamuongea na yeye.
Bro, kwani wewe una support team gani SportPesa League?
Mimi nimekwambia na support Nairobi.
Oh, we ni shabiki wa... Oh, we umeenda tu ushago bro. Ni ushago tu lakini we ni wanai.
Mimi sio ushago bwana. Mimi
Ah,
Ako Kiambu.
wanai.
safi. Unamumunya show yako ukiwa ushago. Sasa bro, shida yangu ni hiyo 3-0. Hiyo 3-0 unafikiri kwamba Gor yani hawatafunga kabisa bao?
Watu wa jamaa bwana walifungwa huko nje bwana.
Hii performance yao ya mwisho ama hizi mbili against FC, hizi ndizo labda zinakupatia hiyo morale ya kusema watafungwa ama ni nini nafanya unaona watafungwa?
Of course, of course.
Ya?
Hizo za mwisho hizo.
Ile
Safi mzee, safi. All the best, lakini mi sioni mkifungana tatu mzee. Gor pia sio wagonjwa, hawana injuries.
Nakwambia tushafunga baba, tushafunga.
Si ndio mshafunga. Alafu Gregory, kwa
Safi.
Yeah.
AFCON una support timu gani?
Ati AFCON
Africa Cup of Nations.
Morocco.
Ah, we ni Morocco.
Eh.
Hii Morocco inatolewa group stages, ona utashangaa.
Hakuna kitu babu.
Na EPL una support gani?
Manchester City.
Ah, na leo tuko na hiyo game tunaonyesha hapa TV47. Si mtaweka hapo mtaani muoche.
Eh.
Asante sana Gregory. Stick around Gregory, tutakuwa tutafanya hii 1 2 3 tujue kama utakuwa baadhi ya winners. We have a brand new decoder. Ukikuwa amongst them utakuwa contacted by our producer Boniface Kimandhi, but stick around. Show ni ndefu, show ni kubwa, game ni 90, watu ni wengi watapiga simu. Piga ni 0795045864, WhatsApp ni 0793267279. Hapo unatuma, lazima mnitumie video ya WhatsApp. Tumeni video za WhatsApp mkijibu swali yangu. Kama utatuma video ya WhatsApp usinilaumu. Kama utatuma message kwa Facebook, shauri yako. Nimekushow, nimekushow. Haya. Tuani?
Si tunaweza shinda hizo.
Terms and conditions.
Anataka decoder huyu.
TNC.
Celine, nilikuwa nataka kujibu lakini due to the security situation in this studio, I'm just been out. Wacha tu nikae huko.
Ni kama mwalimu afanye mtihani. Tayari anajua jibu.
Celine, uko na decoder yako kubwa nyumbani ya Azam, ni unataka decoder ingine? Oh, hii ni ya kwenda kwa kuweka kwa bedroom. Haya. Twende kwa Africa Cup of Nations. Ama unaonaje bwana Inonda?
Hapo Nairobi kwanza.
Kwanza kuna
Hapo kwa Nairobi.
Hapo Nairobi kwanza.
Ah, sawa basi. Sorry, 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 sorry. Haya. Haya.
Mashabiki wa Naiboys hapa
Sawa, nimeona Titi.
Mimi mzee hapo Nairobi, ukiangalia game ya last Nairobi wali surprise goal ile finali ile
na Gor.
Mozzart Cup final.
Mozzart wapata hiyo game na feel Nairobi wali come well prepared, but hii season na feel Nairobi kidogo kumekuwa na ka disruption imekam na hii game ya CAF. In this sense Nairobi ilikuwa na identity before, na hii ni ya CAF identity imepotea, na ndasema kwa nini hii mix up ya nani ndio coach hii game, Salim ndio
Salim na
Salim na Muyoti.
coach hii game, alafu kidogo pia unapata kikosi wanataja ni different. Na kuna vile Tony utaniambia ati Barnabe akiwa na hii team kikosi ni A mpaka F, mi nikiingia kikosi ni G mpaka K.
ni venye tu Salim na Muyoti hawezi fanya ile stunt Mseto FC coach alifanya na maplayers. Najua tuko na senior kutoka Homa Bay. Senior, habari yako? Karibu Sports Extravaganza, pole kukuweka. Niko hapa kwenye TV47, uko live na Madheka, uko live na Barnabe, Celine Waithera na coach KK. Ungependa kusema nini na sisi? Alafu senior, punguza sauti ya TV yako tafadhali, ama ya mtandao yako, juu hatuwezi kukusikia. Unajua huwezi sikia TV alafu nisikie mimi alafu ujibu. Hebu cheki hiyo stingo. Hey, Homa Bay. Watu wa Homa Bay, Homa Bay, Homa Bay.
Leo shida ya mtandao.
Hautapata simu ya Nairobi leo.
Homa Bay. Oh, watu wote
Umerealize watu wote wanakupigia from
wako in the wako diaspora.
nao ni watu wa Nairobi. Nao ni watu wa Nairobi, ameenda ushago, bungo jeni msikie. Mimi ni mtu najulikana TV47.
TV Tony ataniongelesha leo.
Ngojeni muone.
Tony ataniongelesha leo. Pigeni hizo simu, pigeni hizo simu, pigeni hizo simu.
Leteni, leteni, leteni.
Lakini mkipiga simu punguzeni sauti ya TV, ama kama TV yenu iko na Bluetooth, patia mama ama girlfriend ama watoto headsets wasikilie huko, alafu uongee na mimi kwa simu.
Tony, just to weigh in on that tomorrow's game, I feel like Gor Mahia is going to be coming for revenge because that particular game they played in Nairobi United final, Mozzart, they were like, this team is just in NSL.
Naiboys.
We are going to beat it. They underestimated Nairobi United and they did beat them. And if you listen to Gor Mahia fans, they have been saying, I'm waiting for that Nairobi United. So I feel like they'll be coming for revenge. Again, you look at the squad of Nairobi United, it keeps shifting. I think the players we see there most frequently is the players like Machaka, we have the likes of Shami. Right now we saw Manzur is back, but again he's injured.
Yes.
So I feel like It's going to be an interesting game to watch. But again, if you look at the previous run, I think they have won only the game they played with Tusker. They have lost to Sofapaka. I guess they drew with Murang'a Seals. I think tomorrow if they come with the pressure, they are going to succumb to it. But again, if you look at Kogalo, venye tu Barnabe amesema si wagonjwa. So there is no utasema ati Gor Mahia watapigwa tatu.
Ama nani atapiga? Hiyo ni game.
Lakini kupigwa wanaweza pigwa moja, wanaweza pigwa
Yes, kupigwa wanaweza pigwa
Sawa.
moja, si tatu.
moja.
Wanaweza pigwa, Tony.
Yeah.
Haya, ngoja tu kidogo tu before apige. Wacha tuende kwa Rotich. Rotich, habari ya Eldoret?
Salama sana.
Karibu sana Sports Extravaganza TV47. Niko na squad mzima ya Madheka, Barnabe, Celine Waithira pamoja na Coach KK. Ungependa kusema na sisi aje?
Asante.
Tunakaribisha kwa show, tumefurahi kusikia sauti yako.
Nafurahi kuwaona na nafurahia kipindi chenyu.
Asante. Asante sana kwa kufurahia kipindi chetu. Ungependa wewe unashabikia timu gani SportPesa League? Unashabikia timu gani kwa mfano English Premier League, tuweze kujua uko wapi?
Mi hapa SportPesa League ni wa Gor Mahia.
Wewe ni wa Gor Mahia. Hii game ya United ya Nairobi kesho mnacheza na Nairobi United, unaona itakuwa vipi?
Game kidogo itakuwa ngumu, lakini Gor tutawalamba.
Unasema Gor watapiga Muyoti na hiyo timu ya Nai Boys.
Muyoti pia ni bese, lakini tuko kazi kesho.
Amekusikia rafiki yangu Muyoti, amekusikia sana. Na kule Uingereza unashabikia timu gani?
Huko ni Man U.
Wewe ni timu ya Red Devils.
Kabisa kabisa kabisa.
Wewe na Mbeumo na Amad mko WhatsApp,
Na Amad pamoja.
mko pamoja.
Naam.
Sasa juu mmeenda Morocco, wewe unashabikia timu gani Morocco sasa?
Mi sijaenda mbali, niko UG.
Wewe uko na Sebo.
Sebo.
Umeruka timu ya Rais Suluhu, si ndio? Hutaki Taifa Stars.
Sijasema lolote. Wewe ndio umetamka hivyo.
Asante sana Rotich kwa kuweza of course kujiunga na sisi na pia kutizama.
Asante na yeah.
Kumbuka pia saa 12 tuko na game ya Man City na West Ham.
They watch on TV47.
TV47 tuko kwenye Azam, tuko Zuku, tuko StarTimes, tuko GOtv, tuko DStv, tuko kila mahali.
Kongoi.
Kongoi missing.
Tony, game Gor Mahia kuna kitu hawajanifurahisha nacho.
Yes.
Wako na quality, they have quality. And if again, as much as we are saying they might surprise Nai Boys, if they're not careful wanaweza kuwa surprised again. Because kuna vitu hawako serious enough, especially in finishing. They have nice backline kabisa, wako poa. But that midfield and the finishers, especially in the person nani Ebenezer akona too much of ball work. Haoni kabisa. Niliona chances alipoteza against Kakamega Homeboys juzi. Walikuwa na uwezo wa kumaliza hiyo game mapema sana na kuwapiga mabao mengi, but walikuwa na waste a lot of chances. And what is happening at Gor, unajua pia wamejenga sana jina yao around Austin, na pia unapata when he's not there na hawajafunga bao, mashabiki pia wanaanza kucriticize. Unajua pia ball is not about what happens pia pale peke yake, it's about everything yenye iko ina revolve around. So for me na feel coach lazima apate tactics zake right. Na coach ni mtu ambaye pia in gambling, yani ana gamble na wachezaji, sio hii ingine. Ana gamble na selection in a way pia. Ni kama tu Nai Boys in a way, only that yeye ni yeye ako na say kwa touchline. But Gor Mahia lazima tu wawe very, very, very careful tomorrow. Kwa sababu mi najua Nai Boys ni watu wana attack, ni watu wana uwezo. If watatumia attack yao kesho, wasijisahau. Because kama watajisahau, even if Ebenezer akona too much sijui footworks nini, but he's too quick, slippery na ana uwezo wa kucarry ball. So mkikuja sana against a team that has a good backline like Gor, mjisahau, then uko na quick boys, then itakuwa noma kwenu.
Transition.
So tactically utaona hata game ikianza lazima tu wote kwanza wa relax, wapimane. Dakika za kwanza ni passing hapa na pale, very very tactical, because pia Muyoti Ekenol ni watu ambao wanajua pia hesabu za hii ball na wako na uwezo kitalent wise.
Very, very true. Of course, right now, Chelsea have halved the score 2-1.
Oh.
1 minute.
Tunarudi, wacha mhate.
English Premier League, Newcastle versus Chelsea at St.
Tunawapiga.
James's Park is 2-1.
Tunawapiga.
Chelsea 1.
Tunawapiga.
Wamepull up hivyo hivyo ikiendelea. Kumbuka the big game of course on TV47 this afternoon or this evening is Manchester City versus West Ham. We shall be airing that fixture hapa hapa. And of course it forms our basis of course of our many many questions where we shall be giving you a steam hamper. Steam hamper kubwa kabisa kwa manufaa yako. Najua kuna thermos hapo watakupatia sijui ni kifurushi fulani pale, kofia sijui nini, mautamu, mauzuri, ma Christmas. Kwa sababu umejibu swali rahisi sana, utuambie outcome ya Man City na outcome ya hiyo game ya West Ham. Tutakuwa tukupatia hamper. Kumbuka unaenda pia kwenye mitandao kwa WhatsApp, tuma video, tuma video 20 seconds, jina, uko wapi, na pia upate jibu. Ile jibu iko na steam. Juu siwezi kukupatia steam umetuma tu pale umesema tu Tony itakuwa T2. Lazima nione steam kwa conversation. Lazima nione steam kwa hiyo video yako. Lazima nione steam kwa maneno yako mzee. And of course later on pia tunakupatia kifurushi sababu tunaenda kwa maneno ya AFCON, Africa Cup of Nations. Najua tuko na graphics, tutakuonyesha group zote za kwa zinacheza, tutakuonyesha pia some of the teams that will be participating. And because of the Africa Cup of Nations is live on Azam TV. I'll say that again. The Africa Cup of Nations 2025 will be live on Azam TV. Na watu wa Azam najua mnani watch. Sasa si mtudunge hata kagame kamoja basi tuwadungenge nini. Na pia kuna maanalyst hapa watu wa Azam, kina Madheka, kina Barnabe, kina Celine, kina Coach KK. Watapiga commentary. Kwanza Madheka nasikianga anasemanga pale kwa goal. Anaitoa kiutui, ya inatoa Kimbaitu Express. So hapa tunakupatia hii ukijibu swali rahisi sana kuhusiana na Africa Cup of Nations, ni timu gani ambayo itakuwa ina shine kule. I hope nime exhaust SportPesa. Najua tunaweza ongea mambo mingi ya SportPesa, najua mko na mambo mob, hata tujamaliza. In fact hatujaongea mambo ya Wines and Blankets, hatujaongea mambo ya Sijui Stadium wameweka machuma pale Nyayo ati wanafanya event, alafu wanapeleka game zenu kwa Annex, wanapeleka game zetu Dandora. Kidogo kidogo hata tuambie tuanze kucheza game zetu kule Jamhuri High School. As in seriously.
Tony, kabla tu toke hapo, unajua ni vizuri pia Wakenya wafahamu that FIFA by the way imeuplift restrictions za pesa ambazo zilikuwa zinatumwa za development. So wakati huu ambapo kulikuwa na issues hakukuwa nazo, wame uplift, but lakini kuna likeliness that itarudishwa tena sababu kuna kesi tena zimeenda mahakamani
Wamekata.
Na 20% ishafanywa hivi kwanza.
tayari ishakuwa withhold.
20% juu ya coach.
Yes, sababu ya coach. Hizo cases kuna uwezekano kwamba hiyo do yote inaweza rudi,
Imerudi kwa kina
And now
inaweza shikiliwa tena.
Engine Virat na
ujue hii ndio do FKF wanagojea kufanya mambo yao pale Machakos.
So kufanya hizo vitu zote.
ile Machakos ile
Yes.
Sasa lazima wasort Firat kwanza. Juu Firat sasa ametupeleka FIFA, 20% imeshikwa hivi.
amepeleka kesi FIFA.
Kama na mimi swali yangu ni moja, kama hii ya Firat inakuja hivi na ya McCarthy,
Na ya McCarthy.
Na mlilipanga ule nani? Ule kocha wa Taifa Stars, ndio nani?
just wait.
Nani? Paul Put.
Paul Put na Uganda.
Mwenye alikuwa
Huyu ako Taifa, anaitwa aje huyu nini? Nimesahau jina yake imeenda. Alikuwa na kesi na sisi pia.
Hata Kimanzi tuna bado anatudai.
Unasema Minye?
Robins, eh?
Ama Robinson nani?
I mean
Hata Minye, si Minye.
Kuna Minye, Robinson, Paul Put,
Kuna huyu mwingine nimesahau jina, itakuja.
Ile goalkeeper wa Ufaransa
Hata Ghost pia anadai.
Ghost pia, basi Ghost pia anadai.
Lama.
Lakini sasa sijui kama alipeleka shida yake kwa
Ghost pia anadai.
No, Ghost
FIFA.
Yeye alisema yeye akitaka umpe, wasipotaka
Aliwasamehe.
alisema yeye ame
ni sawa.
Buda,
aliwasamehe.
Hey.
wale majangili wako pale.
So kama tuko na hiyo list na je ya McCarthy, mimi nangojea
Ya McCarthy.
Wanaodai ni wengi sana.
Yeah?
8 million per month mzee.
Hata McCarthy atakuwa anadai kaa 20 saa hii.
Hii federation inaweza kuwa disbanded juu ya bankruptcy.
Wacha nicheze darts nipate 172 million.
Yes.
Ile pesa ambayo ingetoka FIFA ikuje isaidie watu wa Machakos huko kina Madheka huko hiyo center. Wacha tuende Africa Cup of Nations mbio mbio. Africa tumetoka SportPesa League, najua tutaongea mambo mingi ya SportPesa. Of course some of the fixtures tomorrow, APS Bomet against Tusker. Celine najua angetaka kuongea juu ya hiyo. But hizi game za SportPesa zinakuanga pia ni tricky. Bandari versus Mathare, Nairobi United versus Gor Mahia. And then of course huko Mamande kutakuwa na Mara Sugar, Murang'a, Sofapaka, Kariobangi Sharks, Kakamega Homeboyz Police, very interesting fixture, Ulinzi Posta hivyo. So of course we are heading into a very busy, busy, busy just before the Christmas festivities. Ndio maana pale Nakuru Highway Nairobi, sisi Waluya tumebeba nguo zetu zote za Kawangware, vitanda, eti nyungu, efufumbi, eti curtain, amabati.
Na gunia.
PO Box Manda Shivanga.
Na gunia ya kuoga, usisahau gunia ya kuoga.
Na ile gunia kusugua makuapa.
Na Matushi. Matushi pia ameenda nyumbani.
Wale matusha sha.
Ako wapi? Huyu jamaa wache.
Danto. Danto zako kwa jam pale Gilgil. Amekwama huko.
Amekwama, anatuochia tu kwa simu kwa YouTube. By the way, that is something. It is a busy month. Mtu mwenye atajishindia hii decoder atakuwa amekula kikubwa sana.
Yep. Atako ako sorted, ako SportPesa, ako AFCON.
It's a busy Ui, AFCON.
Ako fit.
Na
Ako fit.
Ni budget friendly.
bado pia sisi tunawapatia EPL.
Yes, na si bado tunadunga EPL. So ako sorted na pia Azam TV47 iko pale. So una switch tu na watch AFCON, una switch kwa TV47 una watch EPL, una switch huko na watch AFCON kwa decoder Azam. Ulisikia wapi? Africa Cup of Nations 2025 in Morocco. We shall be there starting tomorrow. Tutakuwa Morocco, Rabat specifically, mtanipata huko. So mnakumbuka nilikuwa nimewatangulia huko kuwafungulia barabara. Sasa mambo iko nywe. Africa Cup of Nations is here. Tomorrow, the first game, opening ceremony itakuwa pale. Definitely, they have such a wonderful stadium at the Prince Moulay Abdellah Stadium in Rabat. I was there when it was still a construction site. Yani chuma ziko pale hapa na pale. Right now, it is such a beautiful stadium. Beautiful, state of the art. I hope Talanta Sports City will be the same. Lakini tukianza kuweka mablankets and wine na ashake, trust me, you'll not reach the level of Morocco. A big one, Morocco versus Comoros will be the first fixture at 10 p.m. Itakuwa inapeperushwa live kwenye Radio 47. Tutakuwa pale katika Morocco, mtaona tutakuwa tunapeperusha live. Nini Group A? Mbio mbio tukipita pale Morocco, Zambia, Mali, Comoros. Madheka, acha nianze na wewe. Hii group, in which order do you think it will end after the group stages? Comoros, Mali, Morocco, Zambia.
Nafikiri Morocco pale, hizo timu zote ziko pale kwenye ile group H. Morocco ni timu ambayo ina udhabiti, ni timu ambayo ina nguvu, ni timu ambayo iko na wachezaji wazuri.
Yes, na ametoka kushinda Arab Cup.
Bila shaka hata kesho mimi naona tu yani kule hata ekelea tu ekelea Morocco yani yani over tatu, over tatu.
Kichwa yote rent.
Ni mabao 4 hapo.
Over sasa.
Comoros wakibahatika labda moja. Alafu namba 2 hapo nafikiri
Tuseme Mali ama Zambia.
lazima Mali itachukua namba 2.
Lazima.
Lazima.
Lazima Mali chukue mara mbili.
Umesema lazima.
Ni lazima.
Chipolopolo.
Lazima. Chipolopolo kitambo.
Tena.
Chipolopolo ni kitambo. Sababu Chipolopolo haiwezi funga Harambee Stars.
Haya.
Vile ninavyosema.
Haya.
Chipolopolo kitambo. Wamefunga Kenya lini niambie?
Swali linafaa kuwa Kenya imewafunga lini?
Nipe ni lini?
Swali linafaa kuwa Kenya ilifunga Zambia lini?
Wachana na historia ya kitambo.
The fact that ama jamaa wako kwa
Isipokuwa ile Four Nation friendly tulienda ile ya nini?
Zambia nafikiri.
South Africa.
Celine, hebu ambia wanaume kitu because
Game kama ile Zambia hawajafunga Kenya.
Haya. Hiyo tunaweza debate mpaka kesho kutwa. Acha tukimbie group B niachie hapo, najua chairman wa Mseto FC. Group B iko na Angola, Egypt, South Africa, Zimbabwe. Angola, Egypt, South Africa, Zimbabwe. Chairman wa Mseto FC.
Nafikiri hakuna, by the way, hakuna group rahisi kwenye hizi makundi. Na ukiangalia, of course tunapatia upato Egypt because they are heavyweights there, na pia ukiangalia vile wamekuwa wakiisaka in the past two tournaments, imekuwa ni tricky kwao. But I will always say this, I think Mo Salah atakuwa na msalaba mkubwa sana and a lot to prove, kwa sababu kila mtu atategemea atabeba timu na pressure ambayo ametoa pale Liverpool na vile kuko itakuwa ni ngumu, na yeye anaweza fail kwa sababu hiyo pressure ni mingi sana, kila mtu atakuwa anamwangalia. But kiukweli nafikiri Egypt lazima imalize namba moja without a doubt.
Yes. So kina Angola, kina South Africa nini, in which order will you think?
Hiyo group mimi
No, Angola and South Africa pia the other sides ambazo moja lazima itoke.
wazuri sana.
Yeah. But my only problem again and the uniqueness about South Africa ni kwamba wako na wachezaji wengi wa nyumbani.
Unasema alafu wamekaa pamoja for 2 years.
Wako home, wamerudi.
So there is
Gel, hiyo squad mimi naomba.
2 years.
gelling.
Mimi nimeshtuka umekaje Egypt mbele ya nini?
Yani bro,
Mbele South Africa.
Umekamfarau mbele ya
no, Egypt.
Hiyo ni yake.
No, Egypt itabeba hiyo table.
ya.
Egypt haitafunga South Africa.
Ndio mimi nasema.
Bro, si tuko hapa?
South Africa sasa ni solid.
Si tuko hapa.
Tutakuwa hapa.
Uzuri AFCON iko TV, iko radio, tuko hapa.
Tony, Farao akipiga Mwafrika Kusini.
Ah, tuwekelee hapa leo.
Jezi ya Mseto FC nanunua.
Hata mimi
Unanunua pesa ngapi?
Ngoja.
Jezi ya Mseto FC nanunua.
Wewe si unampatia bei, wewe si anasema ananunua, wewe si wewe mpatie yenye anataka kununua.
Kwa bei yoyote ananunua. Kwa bei yoyote ananunua.
Shauri yenu.
Pale.
Sisi Coach Keke
Ah.
Na
amesema
Bro, mimi nanunua.
yeye Afrika Kusini akipiga Mfarao.
Yes, wewe ananunua ya TTA.
Mimi nanunua TTT.
Akuja nunue jezi ya TTA.
Good.
Nanunua jezi na ninaivaa.
Na unanunua unaivaa kwa show next.
Naivaa kwenye next show.
Yes. Kwa show next.
Ah.
Hiyo tumemaliza,
Bro, hawawezi.
Mandela lazima muangushe Farao.
I can tell you.
No hiyo.
Wewe Celine, kwani uko kwa upande gani? Huyu jamaa ashaenda huko. Ni kama anataka mbaye nyama baadaye.
Hakuna.
Eh? Ah, wewe unashikilia hiyo bet.
South Africa sahi, kusema ule ukweli, South Africa sahi.
Nashikilia bet mimi.
Hugo Broos.
Sahi tunapoongea South Africa ni tishio Afrika.
Ndio hiyo.
My only problem ni moja.
Timu inanyang'anywa pointi na bado wana qualify. Wewe timu gani hiyo utafanya?
Reason yangu ni moja. Reason yangu ni moja.
Egypt
Mimi sikatai kwamba South Africa ni nzuri. But wale wachezaji ambao wanapiga kule, sawa wamekaa pamoja. But when it comes to that international scene, bro, it is another game, it is another mind game. And then Egypt pia, wengi wao pia wako nyumbani. Si ati pia wao hawajakaa for a long time. But again, it doesn't mean we kuchezea Mamelodi, Kaizer Chiefs, usiniambie ati hao watu wanacheza pamoja. Hapana, huyu ako huku, huyu ako huku. Different play style, different
No.
Haya.
mentality, different psychology.
Bana kidogo, kidogo, kidogo. Hii national team
So
Tutaongea mpaka kesho.
imekaa similar for like 2 years.
okay, but pia Egypt wako na wachezaji wengi wanacheza nje vizuri pia.
namkosoa Barnaba na kitu kimoja. Egypt kuipa huku ipa heko Egypt ni kwa sababu ya Mo Salah, na Mo Salah sasa ameisha.
Yake. Aish, mapema.
Umeelewa?
Beti yangu umekubali?
Atapambana na vijana South Africa pale wakali sana.
Hiyo ni deal, hiyo tumewitness. We have witnesses here. TV tutarecord, mimi niko hapa.
Si uko hapa? Si uko hapa? Na wewe uko hapa?
Yes, tushamaliza man.
Na wale wote ambao wanashikilia upande mwingine.
Wametizama wanaoko hapa.
Wako hapa.
Haya, tuende next. Celine, nakupeleka group C. Nigeria, Tanzania, Tunisia, Uganda. Nigeria, Tanzania, Tunisia, Uganda in group C. In what order?
First thing, whoever was doing that grouping, where would you put Tanzania and Uganda in the same group?
Correct. Wanachukia East Africa.
And I will say this, I think Uganda is better than Tanzania when it comes to international games.
Internet.
Because yes, Tanzania are doing well when it comes to club games. You have seen Yanga, we have seen Simba. But in this particular tournament, I think Uganda is going to outshine them. And then which are the other teams that are there?
We are Nigeria, Tanzania, Tunisia, Uganda.
Oh, I'm wearing a Super Eagles jersey.
Sina nilikuwa karibu nikuulize huko rafiki yako Shele.
Alisema yeye si fan wa Nigeria.
But I'm not a fan of Nigeria. Yeah.
You're just an African woman.
Yeah. So I feel like,
Unapenda tu venye wanaongeanga. Okay, sorry.
We cannot the Mister ni fan wa timu gani.
Unajua pia wanashare, I think, the same hotel.
Hapo kuna Eagles wawili hapo hiyo.
Yes, hata the same training area.
Yeah. So I feel like Uganda is gonna make us proud. Sisi watu East Africa, because as Kenya, we decided we are gonna sleep. We are not gonna qualify for AFCON.
Unless tupewe.
Unless tupewe. Actually, 2027 we are participating because tumepewa to host.
Yes.
But I feel like that's going to be a good group. I think Super Eagles are going to top that group because I don't think there is a team that is going to outshine them. Having the likes of Akina Ademola Lookman, very, very good squad. Let's wait and see. But I think Uganda and
Nigeria.
Uganda, Nigeria, kuna Tanzania na Tunisia, sijui Tunisia umeleta.
Nigeria, unless kukwe na ile. No, Tanzania kwanza I have beef with them. It was which AFCON? They exited the group stages, the one that Ivory Coast won. They exited the group stages, but it's okay.
Hata tuliwafunga. Last AFCON hata si ndio tuliwafunga.
Yaani wajue tu tuko na wivu tu, wivu tunao.
Hata last AFCON tuliwafunga.
Lakini hata tukiwa kwamba tunatoka East Africa, Afrika Mashariki, si ndio?
Tuko na hiyo.
Uganda ni majirani, Tanzania, lakini mimi siwezi enda na hilo.
Ni kweli Tanzania.
Zote.
Sababu sikufichi, mimi Cup of Nation Tunisia, unajua ndio timu moja ambayo haijaikosa World Cup hata Afrika.
Kweli ushanena.
Ukumbuke hivyo. Rekodi za World Cup Afrika nzima Tunisia haijaikosa. So mimi ukiniambia Uganda itapenya Tunisia ikiwa pale,
Ngori.
Lakini unajua nakubaliana na Celine kwa nini Tony?
ngumu wewe.
Kwa nini Eugene wana wakipenya? Angalia job yenyewe watu wanafanya. Structures zenye wanaput hapo za development ya ngoma yao nini nini. Wana do job maridadi. Tukiangalia ni timu gani wewe niambie East Africa imepeleka team World Cup na CECAFA at the same time.
Don't mention.
Yani walipeleka under 17 World Cup na wako na under 17 CECAFA na pande zote mbili wana perform.
Juzi walitufunga sisi 7.
Wapata? Ndio hiyo, wewe uko na wasiwasi. So mimi vile niko hapo na Celine. Mimi sitaki kujua atamanza mangapi, lakini Uganda, Mimi naanza na Uganda, alafu niende kwa Mandela.
Unajua Uganda Uganda, alafu kwa kina Nigeria kule ama oh, Mandela.
Naanza na Uganda.
Ni Mandela.
Uganda alafu niende kwa Mandela.
And again, if you look at their recent performance, ya Chan, it was not that bad.
Museveni atakufanya ulie.
The fact that they had the likes of Akina Algeria and they did hold them a 2-2 draw, I feel like it's a good run for Uganda.
Haya.
Yeah.
Majirani
Wacha nikimbie Coach KK, najua hapa tayari Nigeria, Tanzania, Tunisia, Uganda.
Na Tunisia majirani wa Morocco.
Nasikia kwamba kumbuka tunaongea juu ya Africa Cup of Nations, but even as we're talking about Africa Cup of Nations, I am being told that Newcastle 2, Chelsea 2.
Si rahisi.
watajua hawajui, mtajua hamjui, mtajua hamjui.
Beti inaingia.
Over yangu imeingia. Over 2.5 yangu ndani nimeweka ndani, over yangu imeingia ndani.
Chelsea winning.
Anasema kwamba ni Pedro ndo amefunga ile bao.
Safi.
Tukikimbia mbio mbio, tuko bado kwa Africa Cup of Nations, and the reason why we're talking about Africa Cup of Nations, I want to give you this decoder from Azam TV. It will be airing Africa Cup of Nations because ni live kuanzia kesho. It will be airing the inaitwaje SportPesa League, imekuwa iki-air SportPesa League, and of course it has TV47 on board on Azam. So watu wa Tanzania tayari tuko mnatizama na Uganda, na pia sasa tunakuletea wewe shabiki wetu sugu katika Sports Extravaganza uweze kushinda hiyo, na ukishinda hiyo decoder ni zaidi ya 5,000. Mimi nimekuletea nikupatie bure katika show yangu, ulisikia wapi? Uweze kujikamua, nikupatia pia kofia nzuri sana, utapatia baba nyumbani akienda kukamua ng'ombe yako fiti, sheti pale hapa hivi, mrembo wako akitaka king'ara ile siku anaenda kupiga kufanya amalako. Unajua Abaluya bamanya bado kwa kupa amalako tarehe 27 pum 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 pale hapo hivyo mnaenda kupiga shughuli. Yes. Coach Keke anacheka juu anajua malako. Tukimbie group tukimbie AFCON.
Aya, aendi huko time.
Group D, Coach KK, Benin, Botswana, Dr. Congo ama ukipenda DR Congo na Senegal. Group D, Benin, Botswana, DR Congo, Senegal. Coach KK.
Timu mbili hapo, Msenegali na Batoto Ba.
Yeah. DR. Batoto bakutoka wale walikuwa wameenda kwa Trump.
Batoto Ba. Wajua Batoto Ba pia wanaweza qualify World Cup, msisahau.
Yeah.
Kweli kweli.
Ndio.
Watu wako na
So
Yes.
mashida mingi wachezaji wao,
hiyo team wanaenda ile playoffs, intercontinental playoffs ile.
Intercontinental FIFA.
Actually, they need one win. One win.
They just need one win.
One win.
Walikuwa kwa seeded kwa the top teams kwa hizo nini. So Batoto Ba na Msenegale hapo, hiyo hata rahisi.
Ni rahisi kwa.
Alafu kisha Botswana, alafu Benin, sio? Haya,
Botswana bado.
Oh, yeah.
labda Benin.
Roll out Botswana.
Madheka, nataka nikuingize kwa watu wako Group E, Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea, Sudan, kina Kwesi Appiah. So Group E iko na Algeria, Burkina Faso, very interesting group, Equatorial Guinea pamoja na Sudan, timu ya Kwesi Appiah. Unaona vipi pale kwa maoni yako?
Sasa pale ndio walichanganya kabisa.
Hapo wamekupoteza kidogo.
Sioni mkali kushinda mwenzake hapo sababu Sudani ni wazuri. Algeria wameflop kidogo mpaka wameingia ile size ya kina Sudan au Equatorial Guinea, Burkina Faso, lakini
Yes. Wewe unaona maoni yako gani? Timu gani ya kwa kwanza?
It's straightforward.
mimi naona
Algeria, Sudan, Burkina alafu Equatorial.
Algeria itatop. Hata kama wameenda chini kidogo, lakini naona Algeria itatop. Halafu na Burkinabe.
Sudan, Burkina Faso, Burkinabe.
Burkina Be.
Alafu
Lakini ni South Sudan, si South Sudan, Sudan.
I guess
But mjue ni Sudan.
ni Sudan. Na nasema si ndio nimesema Sudan, timu ya Kwesi Appiah.
Sudan. Ndio hiyo.
Hiyo timu ni yes, si South Sudan. Haya.
you're rolling out Sudan.
Sudan msiweke nje.
Sudan is good.
Me,
Usiweke nje Sudan.
Mimi siweka Sudan. In fact
I love the project that Appiah is doing. Honestly, inaweza surprise. I think Sudan and Algeria zinaweza leta balaa sana pale. Of course Algeria, because Algeria, yes, sina shida kabisa na zingine, but Algeria and Sudan.
Yeah.
Sudan unajua pia hawajui sana ile labda mhemko wao ama nini wanaleta. Kwesi has had time, enough time. Alafu pia kuna ile sasa tu God anawabless juu a lot of time wamekuwa hawako kwa nchi yao, wanatrainia outside.
Na wanatushinda sisi.
So kuna ile tu kismat tu ambayo tu na baraka ambazo Mungu anawapatia. Anasema endeni kwamba mumejitolea, mumeng'ang'ana, mmetrain, mmetumia resources sana, mumehaya, mmetengeneza marafiki outside your country, mmesweat, go and do it. So inaweza kuwa balaa kismat iwapeleke mpaka mahali even in the knockouts.
The knockout stages.
So msi rule out Sudan.
So Algeria, Sudan, Burkina Faso, Equatorial.
Sudan, yeah.
There's nothing.
Actually, Sudan performed really well in Chan. They were good.
Yes.
Yes, I know.
Mi nakwambia Celine, there is nothing ambayo ina beat kukua psychologically. Unajua mimi ni underdog, Mimi nakaa sijui, nimetoka kwa familia noma ambayo ni maskini, ni mimi nategemewa. So mchezaji yako pale anajua ni mimi nategemewa kwa hii taifa ili nikuze, nioneshane taifa langu lina uwezo. So pale hauchezi na mguu peke yake, unacheza na warriors.
Wako na unit.
People who know that we need to put up a fight for the sake of our flag.
Si kama sisi Kenya ni
Itakuwa interesting.
Tena.
Kenya tuachana. Alafu group F ya mwisho mbio mbio, najua before nani naona nikimbiza Cameroon, Gabon, Ivory Coast, Mozambique. Group F, Barnabe, Cameroon, Gabon, Ivory Coast, Mozambique.
Ni noma. Ni noma.
Celine, K Coach KK.
Walieka Mozambique.
Cameroon, Gabon, Ivory Coast.
Waliweka hizo.
Walieka Mozambique kwa group mbaya.
Hapo kwanza toa Cameroon. Mimi ukiniuliza toa Cameroon, wamekuwa na mashida mingi. Cameroon wamekuwa kwanza na makocha wawili, sijui vikosi viwili.
Okay. Coach wa federation na wa president.
Sijui kuna coach wa federation, coach wa government, na kila coach ako na kikosi yake ametaja.
Toa amekoroga.
Wapata dakika ya mwisho toa Onana, rudisha Onana, sijui fanya nini.
Eto'o ndiye kupanga.
Unapata? So mimi na feel as much as it's a good squad, kama naona ndio wanaweza kuwa individually kuna watu wa deadly, lakini naona hiyo ikiwachanganyisha, confusion imekuwa inaweza koroga team. Alafu kama Manchester United tunataka Mbeumo arudi mapema.
Wow. Hey, your group, I think walieka Mozambique in the wrong group because atasuffer.
Kameruni wakisikia hiyo
Hakuna wrong group. So umetoka hapo kusema Tanzania na Uganda kwa wrong group.
Yeah, it's okay.
Pia Mozambique.
Ndio walitaka kwenda huko.
But unasikianga ile group of death.
Si wako AFCON.
I think that's the group of death.
Si wako AFCON.
I don't think that's a
But yeah, just to support your point, there is a time, I don't know if it was World Cup qualifiers, and there was this on and off thing that players wa federation wa Cameroon wanalala a different hotel na players wa government. And it happens to be that Onana alikuwa player wa government. So you feel like we are players, tunafaa tukue camp si wote. It's like right now in AFCON when the whole team inapaswa kuwa camp, nyinyi mko na camp yenyu tofauti, wako na camp yenyu tofauti. That's not gonna work. But I feel that group, honestly, I'm gonna give Ivory Coast because if you look at their squad, having the likes of Sebastian Haller, Frankie Kessié, Simon Adingra, the likes of Amad Diallo, that is
Amad Diallo.
Amadinho.
a good, yeah, that's a good team.
Alafu na nguvu.
Yeah, even if you look at the likes, their goalkeeper, that is a very good team.
Amadinho.
I feel like it's gonna top that group. And then remember, they are the defending champions, so they're gonna be coming like, we want to win it back to back, back to back. But okay, AFCON ile ingine waliponea because if you look the way they walikuwa na penya penya, it was like by luck. But that's a good group. I don't know, whoever finishes top ni sawa.
Na hiyo Cameroon, coach Keka, tukiongezea hiyo timu yako umesema ilikuwa na mikosi, hiyo kikosi cha Eto'o, kikosi cha ministry.
Unajua hivyo ndio.
Alafu of course even before all this shenanigans ianze, kulikuwa na ule player ule Dynamo Moscow international winger wa Cameroon, alikuwa demu yake alimpata na demu mwingine akikula asali, akicheat on the number one.
Yes.
So Cameroon yenyewe venye mmesema Coach KK
Wananchi wangetengeneza pia timu yao.
So if you ask me, mimi ukiniuliza naona hapo Muivory akiingia na labda Mgabo.
alipatikana bwana Maswara.
Hey, Gabon kwanza tumeisahau.
Gabon pia.
Lazima sahau Gabon kwa nini? Gabon nakwanga
Gabon ni tight sana.
Mgabon naona akiingia.
Ivory Coast and Gabon.
Ivory Coast na Gabon.
Ivory Coast and Gabon.
Alafu kuna
Actually, Cameroon might qualify as that best.
Hapo toa watu labda waponee. Labda tu Mbeumo afanye mambo yake.
Cameroon watafunga Mozambique, lakini hizo game zingine mbili hapo
But if you look at Gabon, I think Aubameyang is carrying them.
watapata draw tu.
Anawabeba. Yeah. Okay.
But that is a bit risky because utabeba team until to what point?
When?
Yeah, to what point? Yeah.
Unfortunately, kitu moja natona inakuanga na former coach, hata nimte former coach atakubaliana na mimi.
Kama vile
Niite tu bado coach.
Ukienda kucheza tona ni risky ukiwa na mchezaji mmoja mwenye unataka kubebe tona mzima. Na hiyo ndio kitu kama sasa hii vile coach alisema Gor na Lemoja wanategemea Osto, unapata?
Yes.
So ukienda tona unategemea mtu mmoja. Kuna kwa hizi game tu tatu za group stages tu kuna tu game moja atalala. Mkikosa mtu wa kurise ni hivyo. Hiyo moja mmenyoroshwa ndio inawatoa.
na unasema ukweli, sababu nikikumbuka last tukiwa na Ghost Mulee Tunisia, si ndio, Cup of Nation, tulikuwa tuna Oliech.
Yes, 204.
Oliech alikuwa ni mkali sana zaidi ya.
Ndio hiyo.
Nakumbuka game ya kwanza na Senegal na Mali 3-3 bila. Alafu Burkinabe, sababu tuliwazoea, tukawatandika 3-0. Oliech nafikiri alifunga bao zote nafikiri.
Na Tito aliingia.
So ni ile kutegemea player mmoja.
Ndio hiyo.
Yeah, hakunanga shida. But tactically hakunanga problem really kutegemea mchezaji mmoja.
Kweli?
Kwa sababu as long as he understands na ile heshima yake na nini, kikubwa tu na kibaya ni ajawe na kiburi na ajue ni mimi tegemeo.
Ana provide,
Ile siku ataamka ati yeye sasa ni yeye, msipomchemshia maji ya kuoga yeye haingii kwa hiyo uwanja.
Nakubaliana na, but kumbuka kuna ile siku bad day in office imekufanyikia.
Mtajua hamjui. Yes, yeah, true.
Unapata? Wacha hata attitude kando, bad day in office imekufanyikia. Sasa kama timu imezoeanga ni ule.
Ni Haaland.
Energy ni ya ule. Sawa? So ka coach mutakanga ile ndio Selini star wetu, lakini wakati melock si basi Barnabe ainuke. Unaona, ainuke afanye mambo yake. A good example ni timu ya Kayole. Tulikuwa tunaweza kutegemea Shilwatso.
Yes.
Kidogo Kihara sijui ametokea wapi, leo ameanza kufanya mambo yake. And that's why unaona performance wako nayo inakuwa inapendeza, lakini bado si sana, lakini tuko kwa hiyo njia.
Kabisa ni kweli. Kesho tuko Dandora, tunaanza Dandora ndio
But again, I noted, I watched that game Gabon played with Gambia Pakasarani, and I noted that if Gabon meets a weaker team, I think that's where they shine. Because if you look at Gambia, they did have players. Akina Yankuba Minteh, very, very good players, but they managed to score 4.
Minte.
It was 4-1, and actually all the goals were scored by Aubameyang. I feel like if they meet a weaker team, they shine. But I'm not outclassing them.
Yeah.
They are good. They are good.
Haya, Africa Cup of Nations, courtesy of Azam TV. Giving away that decoder. I'll give you more information. We are taking a very, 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 very short break. Tukunywe maji kidogo, tupunge hewa, but we'll be back, of course, with more, including National Super League, Africa Youth Games, darts. Ule jamaa alishinda mamilioni ya pesa na watu wanapiga kelele ati walimsaidia.
Kenya tu.
Twende break.